Chama cha Mapinduzi kimebeba ahadi nyingi sana kwenye barabara. Leo mkoa wa Tanga ili kuufungua ni lazima barabara muhimu tatu zijengwe. Moja ni barabara inayoanzia Tanga mjini kupita Pangani kwenda kule Saadani mpaka Bagamoyo mkoa wa Pwani. Barabara ile ni muhimu kuunganisha na kurahisisha mawasiliano ya Dar es Salaam, Pwani na Tanga, na pia kuimarisha na kuongeza utalii wetu wa hifadhi ya kipekee inayoungana na bahari, hifadhi ya Saadani. Barabara ile ni muhimu sana. Ametaja takwimu mwenyekiti wetu hapa wa mkoa. Ili ijengwe inahitaji nini? Noti. Noti inapatikanaje tukikaa kienyeji kama hatutawekeza na kufungua fursa kama tulivyoahidi kwenye ilani yetu? Ni lazima tukae mguu sawa ili tuweke mambo sawa. Na nikiwa nimekaa pale na mbunge wenu wa Tanga mjini, muda wote alikuwa akiniegamea, ananiambia, mkuu, unajua pale kale kipande ka Tanga mjini mpaka pale mpakani mwa Pangani kuna maneno maneno kidogo ya mambo ya noti. Nikamwambia, sikiliza, nikuhakikishie hilo nalibeba, lakini nalibeba kwa kiburi kwamba mambo yetu ya makusanyo yanapokuwa sawa na huku mambo yanajipa. CCM oye! CCM oye! Hiyo ndio inayotupa kiburi na hiyo ndio iliyotuwezesha kufanikisha mambo na sio maneno. Lakini tuna barabara hapa, ukifika Handeni sasa hivi lami, ukitoka pale ukienda mbele kidogo, kama unaenda Kilindi unafika Kibirashi, kweli si kweli? Ukifika Kibirashi ukikata kulia, kama unataka kwenda Kiteto uende mpaka Singida kwa kupitia Chemba, ile barabara pale ina zaidi ya kilomita 400. Mheshimiwa Rais ametoa kibali juzi, hata mwezi haujaisha, isainiwe ile barabara, ipigwe mkeka, ili mtu wa Tanga akitoka hapa akiamua kufanya utalii kwa kupita kwenda Dodoma asihangaike kwenda Morogoro kwa kupitia Chalinze, wala asihangaike kwenda Moshi mpaka Arusha, Babati, Manyara kwenda kule Kondoa ndio aingie Dodoma. Anakata katikati hapa, anatoboza moja kwa moja. Akifika pale Kibaya anaamua aingie njia ya pili inayoshuka kwenda wapi? Kwenda Kongwa, anarudi anaingia Chamwino, anaingia Dodoma. Hayo ndiyo maendeleo, hayo ndiyo mambo ya msingi. Tutatekelezaje miradi hiyo bila noti?
Amani ya nchi hii imelindwa na Chama cha Mapinduzi kwa marais wa awamu tofauti. Mwalimu Nyerere alilinda amani ya nchi hii, Mzee Mwinyi alilinda amani ya nchi hii, Mzee Mkapa alilinda amani ya nchi hii, Mzee Kikwete alilinda amani ya nchi hii, Hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alilinda amani ya nchi hii, na sasa Daktari Samia Suluhu Hassan anaendeleza kuilinda amani na utulivu uliopo katika nchi yetu. Wakati Chama cha Mapinduzi kinatumia nguvu, busara na hekima kuendeleza kulinda amani na utulivu katika nchi yetu, wakati Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anatumia busara na hekima kuendeleza kulinda amani katika nchi yetu, wenzetu wanatumia nguvu na hekima kuvunja amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Hili halikubaliki na haliko sawa. Hilo moja. Lakini la pili, ndugu katibu mkuu, sisi wana CCM popote watakaposimama wakizungumza, hakuna mahali utasikia wanamtukana mtu na kumkeshifu mtu na kumkejeli mtu wa chama kingine. Lakini wenzetu mahala wanaposimama, kazi yao ni kukejeli, kutukana na kuwadharau wanachama ama viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa nini? Wakati ule wa nyuma, Ujerumani Mashariki na Ujerumani Magharibi wakati zinagombana, Waliamua kuujenga ukuta katikati yao kutenganisha Ujerumani Mashariki na Ujerumani Magharibi, ili kila watu waishi kwao kwa salama na amani. Ujerumani Mashariki wakaamua kukusanya takataka za nchi zao zote wakazitupia upande wa pili wa ukuta Ujerumani Magharibi. Ujerumani Magharibi walipoona wametupiwa matakataka, wakaamua kukusanya mikate, nyama, asali na kila aina ya vitu vizuri vilivyomo ndani ya nchi yao, wakawatupia Ujerumani Mashariki. Wakaulizwa, mbona nyinyi wenzenu wanawatupia vitu vibaya, takataka na mambo mengine mabaya, nyinyi mnawatupia mikate, asali, nyama na vitu vingine? Wakajibu, kila mmoja hutoa alicho nacho. Wana CCM tutoa tulivyo navyo katika mazuri ya kimaendeleo yanayofanywa katika nchi yetu. Wenzetu hawana cha kusema zaidi ya matusi, maana ndio walionayo. Hatuwashangai.